Azam FC jioni kabisa wakarudishwa kati yani.
Waoka mikate kutoka jiji la Dar es Salaam, wakatoka kichwa chini.
Yaani wakati ukiwa unafikiri mambo yameshaisha, kumbe ndio yanaanza.
Na unajua hiyo ndo
First touch anazungumza hapo commentator, na alikuwa ametokea benchini huyo.
benchi ya Deus
Deus
Super sub huyo mkongwe huyo Deus Kaseke anaonyesha ukongwe wake, anaonyesha namna ya kufunga, anawaambia vijana tunatakiwa tufunge hivi.
Kaseke
Deus Kaseke anawapa pointi 3 mujarabu wana TP Linda Ndawana Kawekamo.
Ambayo inaongozwa na Mwalimu Fred Felix.
Felix Isaya Kataraia Majeshi Minziro, ambayo pia inapigiwa upatu na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, ambaye katika moja ya kauli zake hivi karibuni amesema Pamba Jiji haitoteremka daraja, na mimi nimeanza kuona dalili hizo.
Pamba. Na ilikuwa chini kule,
Ndio,
ya
ilikuwa chini, lakini baada ya matokeo hayo imesogea juu katika mstari ule wa hatari.
ndio hatari.
walikuwa sehemu ya playoff na alama 15.
Yeah.
Kwa hiyo wameongeza alama 3 zimekuwa 18. Kwa hiyo wametoka hata huko kwenye playoff. Of course, credit kwanza kwa Pamba. Kwa dakika 90 wao walikuwa timu bora kulinganisha na Azam FC. Wao ndio ambao walitengeneza chance nyingi, wao ndio ambao walikuwa wanaonekana wana haiba ya kutengeneza matukio ya hatari kwenye lango la Azam FC kulinganisha Azam FC. Kuanzia kipindi cha kwanza ulikuwa ukimwangalia Kiombo, mapambano yake dhidi ya Chilambo. Kiombo muda mwingi alikuwa anashinda. Kiombo ni powerful, ana kasi, technical pia ni mzuri. Lakini mshambuliaji wao mpya ambaye wamemtoa ligi ya Kenya, Momonyi ule, sidhani kama jina lake limelitaja sahihi, Momonyi sijui kitu kama hicho.
Anayelijua vizuri atatuwekea vizuri. Ndio.
Yes, unajua majina ya kigeni haya, kwa hiyo lafudhi yake inakuja taratibu taratibu.
Ndio. Ndio.
Ni center forward mzuri, mrefu, muda mwingi yupo active, atakimbia kwenye channel. Nafikiri ni classic center forward, yani sio yule mshambuliaji ambaye atakuwa na mambo mengi, lakini anajua ana nguvu, ni mrefu, kwa hiyo atajaribu tu kuwa challenge ma center back wa timu pinzani, na nafikiri alistahili kupata penalty. Kuna mgusano ambao ulitokea baina yake yeye na Akaminko. Bahati mbaya mwamuzi hakuamua kuwapa haki yao Pamba, lakini pia Salehe yule winga wa Kizanzibari alikuwa na mchezo mzuri sana toka kipindi cha kwanza. Ulikuwa unaona akipokea mpira, dribbling zake, jinsi ambavyo alikuwa yupo tayari kwa take on baadhi ya defenders wa Azam FC, naye alipata goli.
Ndio.
Bahati mbaya pia mwamuzi akalikataa lile goli. Kwa hiyo toka dakika ya kwanza ulikuwa unaona Pamba ndio ambao wapo, yani wana ile karba kwamba tunautaka huu mchezo, tukipata mpira tutajaribu kuwa direct kuja kuwa attack nyinyi Azam FC. Walikuwa na wale wachezaji ambao walikuwa wapo tayari kuwa challenge mabeki wa Azam FC, sio kwamba walikuwa waoga na mchezo.
Ndio.
Nimetaja wachezaji wa mbele ambao of course wengi walikuwa na mchezo bora sana, lakini yule kiungo wao ambaye anavaa jezi namba 10 lakini ni central midfielder ambaye wamemtoa Burundi, ni kiungo mzuri sana. Jana alikuwa ananyoosha sana pasi za masafa marefu. Then hata wachezaji wao wa eneo la kujilinda kuanzia kiungo wao namba 6 Antwi, lakini wale ma center back wao, ma full back wao wamefanya kazi nzuri sana. Goalkeeper wao alivyolazimika kusave alifanya save nzuri sana. Kwa mbali na kuangalia madhaifu ya Azam FC of course ambayo pia yalikuwa yanaonekana, lakini kwanza credit kwa Pamba, wao walikuwa timu bora uwanjani na walikuwa na hiyo haiba na walitengeneza chance, walijaribu kufanya kila kitu ambacho kinawezekana wao kuweza kupata matokeo mazuri, japokuwa kama kulikuwa kunaonekana kwa mwamuzi kama kulikuwa kuna kudidimiza jitihada za Pamba, lakini mtu ambaye ameonyesha effort zake na amejipanga vizuri, kama ni haki yake ni haki yake tu.